Madaktari bingwa wa moyo kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kushirikiana na madaktari bingwa kutoka nchini Italia wamefanya upasuaji mkubwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto 14, zoezi ambalo limefanyika kwa mafanikio makubwa. Juma Kapalato na taarifa zaidi.
Wakizungumzia zoezi hilo la upasuaji, madaktari bingwa wa upasuaji kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam wamesema upasuaji huo umelenga watoto 18 kwa kipindi cha siku 5 na operesheni hiyo imefanyikiwa kwenda vizuri, na kati ya watoto hao ni mmoja tu ambaye bado yupo katika chumba cha uangalizi maalum na wengine 13 wanaendelea vizuri katika wodi za kawaida kwa uangalizi zaidi.
Kwa hiyo sasa kuna watoto ambao wanazaliwa aidha chumba kimoja ama viwili vinakosekana, na wagonjwa ambao wanakuja kwa tunawafanyia Fontan wanakuwa wamekosekana chumba kimoja cha kulia katika ile pampu ya kulia. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pampu yake ya kulia haitoweza kufanya kazi vizuri. Sasa watoto hawa wanawezaje kuishi mpaka hata kuweza kutufikia sisi? Kuna baadhi ambao wakizaliwa kunakuwa hakuna njia kwa ile damu yote kwenda, kwa hiyo wale wanakufa. Unasikia mama amezaa mtoto ambaye amekufa tayari.
Yule mwingine wa kwanza amesharuhusiwa, ameshaenda wodini na yuko tayari kwenda nyumbani. Na siku ya kesho tutafanya operation nyingine kubwa pia inaitwa Truncus, na yenyewe hatujawahi kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio achievement yetu ya camp hii. Tumejifunza sana na tunaamini kwamba tutawasaidia Watanzania ambao wangeweza kwenda India kwa ajili ya kupata matibabu, lakini tunaweza tukawafanyia hapa hapa JKCI.
Mtaalamu wa upasuaji mkubwa wa moyo Dr. Tulizo Shem amesema upasuaji huo ulikuwa ni wa uangalizi wa hali ya juu kutokana na hali ya umri wa watoto hao waliofanyiwa upasuaji kuwa wadogo.
Kama alivyokwisha eleza mkurugenzi wa upasuaji kwamba wagonjwa tunaopata ni wengi kutoka nje kwa sasa, na kama alivyoongelea hizo huduma za upasuaji za watoto wadogo, tumekuwa tukipata wagonjwa kutoka Kongo, tumekuwa tukipata wagonjwa kutoka Burundi na nchi za jirani. Bado tumekuwa tukipata wagonjwa wengine wa magonjwa mengine ya upasuaji, watu wazima pamoja na kupitia tundu dogo. Wagonjwa wanakuja kutoka Komoro, wagonjwa wanakuja kutoka Zimbabwe, tumefanya juzi juzi, wagonjwa wamekuja kutoka Uganda. Tunaona wagonjwa hawa tunafanyia wanakuja na shida za mishipa ya damu iliyoziba na tunafanya uzibuaji hapa.
Balozi wa Italia hapa nchini Mheshimiwa Robert Mengoni amepongeza ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na nchi yake katika sekta ya afya na kuahidi kuendelea kuisaidia Tanzania zaidi katika sekta ya afya kwa sasa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.